Wahubiri wanne na waumini wametiwa mbaroni kwa kukiuka kanuni zilizotolewa na serikali kusitisha ibada makanisani ili kuzuia kuenea kwa virusi vya corona. Haya ni huku baadhi ya makanisa nchini yakipeperusha ibada zao moja kwa moja kwenye runinga na mitandaoni. Elvas Lagat anaarifu zaidi.
Mhubiri pamoja na waumini wa kanisa la House of Hope County ya Trans Nzoia walijipata mashakani kwa madai ya kukiuka maagizo ya kususia ibada ili kuzuia umati wa watu kukongamana kanisani.
Serikali haikupiga marufuku kuabudu na haikupiga marufuku maombi, isipokuwa ilisema ibada zisifanyike. Kwa hivyo tumekuwa tu katika, tena ni viongozi peke yao, hatujaita mshirika, lakini lazima, hatuwezi aja madhabahu kumuita Mungu kwa sababu ya nchi yetu.
Katika kaunti ya Kajiado, wahubiri wengine watatu wa maeneo tofauti ikiwemo Kitengela walikamatwa kwa makosa sawia ya kuendeleza ibada pasi na kuzingatia usalama, kujitenga na kukaa nyumbani kama ilivyoagizwa na serikali.
Sasa hiyo mimi nakaa kanisani na hapo ndio nyumbani. Pengine hatukupapanuliwa mtu ambaye yule anakaa kanisani na yule anakaa nje, hapo hatukupata sheria.
Ningependa tu ku urge watu wa Kajiado that kama unataka kufanya mahubiri, siku hizi internet ipo available, unafanya mahubiri online.
Hapa jijini Nairobi hali haikuwa ya kawaida. Makanisa haswa yenye halaiki ya watu wamelazimika kutumia ubunifu katika ibada. Holy Family Basilica ilipeperusha ibada kupitia runinga ya Citizen. Aidha, makanisa kama vile All Saints na pia Sitam Valley Road yalipeperusha sala na ibada kwenye mtandao. Hapa Parklands Baptist, mhubiri mkuu Reverend Ambrose Nyangao anahubiri ikipeperushwa moja kwa moja kwa kidijitali kwa waumini ambao sasa wanalazimika kufuata ibada kwa kutumia rununu.
Most important things for us Kenyans is greeting each other. That has completely changed. And we want to ask the people to comply with what the government is saying so that we can save ourselves and we can be obedient. I think one of the things that God desires for his people is to be obedient. And I believe this is a season and time when we are doing things differently. We have to now have services online. People have to be on WhatsApp, things like that. It has really changed the way of doing church. But churches have not closed. It is church buildings that have closed, but the church is out there and Jesus is there with us.
Kwa kuzingatia kanuni zilizotolewa na serikali, taarifa kuhusiana na athari ya virusi vya corona vimechapishwa makanisani. Jumapili za kawaida huwa na halaiki ya waumini wanaofika kanisani kuswali, ila nyakati sasa si za kawaida, ikilazimu makanisa na pia misikiti kuzingatia kanuni zilizotolewa na serikali kuzuia maambukizi ya virusi vya corona. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.